Naam, nyota wa Real Madrid na nahodha wa timu ya taifa ya Ufaransa Kylian Mbappe ameandika historia ya kufunga hat-trick mara mbili katika maisha yake ya soka na kumaliza mchezo amepoteza. Mwaka wa 2022 katika fainali ya kombe la dunia huko Qatar, Kylian Mbappe alipiga hat-trick na kombe wakachukuliwa kwa mikwaju ya mapernati. Juzi katika mchezo wa El Clasico alipiga hat-trick na Real Madrid ikamaliza mchezo kwa kupigwa goli 4-3 na klabu la Barcelona. Baadhi ya mashabiki wanadai kuwa Mbappe amebarikiwa vitu vingi, ila kasoro Kylian Mbappe hana bahati. Hivyo wewe kama wewe, kwa mtazamo wako unahisi ni kweli au la? Hii ni Koboy TV Online na ulikuwa nami mtangazaji wako anayefahamika kwa jina la Paru Mapesa. Ila usisahau kutufollow kupitia mtandao wetu wa Instagram pamoja na Facebook ili usiwe wa kwanza kupitwa na habari zetu kaza wa kaza.
Intéressante de la part de Neymar.
Neymar avec Mbappé, Mbappé qui va prendre sa chance et voilà l'éclair de génie signé évidemment Kylian Mbappé. Il aura fallu d'une demi-seconde l'inattention de la défense lilloise pour que le génie français.
Verratti. Mbappe lines one up, and Mbappe picks out the top corner. Paris Saint-Germain get their fifth of the night. The inevitable goal from Mbappe, and what a goal it was.
Peut-être en 2019 pour Kylian Mbappé. C'est magnifique. Une contre-attaque et Paris mène déjà 1-0.
Oh mon Dieu.
Toujours la même relation. Neymar, Mbappé.
Ah mon Dieu, c'est terrible évidemment pour les Amiénois qui se sont enhardis.
Griezmann change de rythme, il est passé, il va pouvoir choisir le pied droit. Et au second poteau, Mbappé prend le temps de contrôler et d'enrouler le génie Kylian Mbappé, 23e minute, il a eu tout le temps de fixer la mire, d'enrouler et d'aller chercher la petite lucarne et la toile d'araignée.
Ils m'ont dit qu'il a fait un choix, c'est pas forcément le bon choix là. Bon ballon, bon.